Lakini baada ya uchaguzi mimi ndugu yenu nilipita huko. Nilipita kushukuru kwa imani yenu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata kwa wananchi kwa ujumla kwenye vijiji. Na kuna mambo nilisema mwaka 2022 wakati tunafanya uchaguzi ndani ya chama, kuna jambo nikarudia tena kusema. Kwa hiyo leo ndugu zanguni, nimekuja kwa mambo yale ambayo tuliyazungumza mwaka 2020, nikazungumza mwaka 2022, lakini hata mwezi wa pili wakati napita kwenye matawi niliongea. Na niliongea jambo moja. Hili ni tawi gani? La Baleni? Ehe, tawi la Baleni. Tukenda pale tawi la Kifinge. Nakumbuka tuliwahi kufanya kikao kwenye tawi la Kifinge. Wale wa Kifinge mpo hapa? Mzee Soshoko alikuwepo. Pale tawi la Kifinge tukifika tukisema ofisi ya chama ya tawi la Kifinge iko wapi? Mzee Soshoko, tuna ofisi pale ya tawi la Kifinge? Kiwanja kipo, ofisi hakuna. Lakini iko hivyo ndugu zanguni, karibu kwa matawi yetu yote. Tunaelewana? Iko hivyo. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi mwaka huu kilitimiza miaka 47 toka kuzaliwa kwake mwaka 77, sio? Itakapofika mwaka 2027 kitakuwa kinatimiza miaka mingapi? 50. Tunaelewana? Na mimi nilisema mwaka 2020, 22 hivi miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, tuna haki ya chama hiki ofisi zake kuwa chini ya miembe. Naeleweka vizuri? Yaani kutokana na watu Chama cha Mapinduzi kilichokuwa nao, kwa maana ya wanachama, uongozi wa chama ambao tunao, hivi mpaka leo sisi sifa yetu, ofisi zetu za watendaji hawa wenye viti wetu ni kuwa chini ya miembe na minazi na mikorosho. Tunakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi si ni namba nazo vile vile. Sasa kama watakaojiandikisha ni 39, sisi tayari tuna 29. Uchaguzi tushashinda tujashinda? Si tushashinda. Lakini je, tunashinda wakati ofisi zetu ndio hizi? Tukasema jambo hili haliwezekani, ni lazima tuanze kufanya mabadiliko. Na mabadiliko haya yanaanzia na sisi wenyewe. Na mimi nilitoa ahadi kwenu kwamba jamani, tutaanza na ujenzi. Tutaanza na ujenzi wa ofisi zetu za kata. Tutengeneze ofisi za Chama cha Mapinduzi zenye hadhi ya miaka ngapi? 47. Tutengeneze ofisi zenye hadhi ya karne ya 20 na ngapi? 21. Naeleweka vizuri? Na hili ni lazima tulifanye sote. Kama tuko hapa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni viongozi, ni wanachama ambao tuko hai, tunakipenda chama chetu, ni lazima tuache alama hapa. Tunaelewana? Hili ni jengo hili. Ni ofisi ya nini? Hii ni ofisi ya CCM tawi. Lakini wenzetu walijenga. Na sisi leo tumeikuta, sio? Kwa hiyo sisi hatujengi ya tawi sasa hivi mwenyekiti. Tunajenga ya nini? Ya kata. Nipigieni makofi. Na huu ni wajibu wetu, sio wa kwangu mimi peke yangu, sawa? Kwa sababu mimi kesho inawezekana nisiwepo. Lakini CCM ndio nini? Ipo. Tunaelewana vizuri? Kwa vile CCM itaendelea kuwepo, ofisi hizi ni muhimu kufanya nini? Kuwepo. Naeleweka vizuri? Tusifanye ile iliyotokea siku alipofariki mtume ile. Tunaelewana? Maana Omar alisema atakayesema mtume kafa hapa leo kichwa chake halali yangu. Au hatukupata hiyo taarifa? Tunaelewana? Lakini alitoka pale Abubakari bwana. Unaona? Akasema jamani, ma Muhammad ila rasula, sio? Hakuwa Muhammad ila ni mtume tu. Na wamepita kabla yake mitume. Alisoma hiyo aya hiyo.
Tunaelewana? Akifa au akiuawa. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo chama hiki sio cha mbunge. Mbunge ana nini? Anapita, lakini chama kitafanya nini? Kitabaki. Na Abubakar aliwaambia, jamani, waliokuwa wanamwabudu Muhammad, Muhammad kafanya nini? Kafa. Hata kuna mtu alisema hapa tuseme hajafa, lakini kafanya nini? Kafa. Kwa hiyo waliokuwa wanamwabudu Muhammad, Muhammad kenda zake. Waliokuwa wamesimama katika misingi ya dini, dini imefanya nini? Ipo. Naeleweka vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, chama hiki ni cha kwetu sote. Tuna kila sababu katika wakati ambao tunahudumu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya ambayo vizazi vyetu, watoto wetu na wajukuu zetu watakuja kusema kipindi cha fulani hapa hiki kilifanyika. Naeleweka vizuri eh? Kipindi cha fulani hapa hiki kilifanyika. Kwa ndugu zangu, mimi niliahidi kwenu tutajenga ofisi za nini? Za kata. Leo nimekuja kuwapa taarifa. Kazi yetu tunaianza rasmi leo.
CCM oye! Mama Samia oye! Kipanga oye! Mitano mpaka endelea.
CCM oye! Mama Samia oye! Na hayo yote tunayafanya kwa jeuri kubwa sana ya nani? Ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake. Kwa ndugu zangu, leo nimekuja, tumeshapata tayari cement mifuko 1500. Nadhani inaweza ikaanza kazi. Tunaelewana eh? Ehe. Lakini tumepata kokoto tripu zaidi ya 20. Tumepata mchanga zaidi ya tripu 20. Tumepata mawe zaidi ya tripu 20. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tumesema hizi tulizopata tuanze. Tunaelewana eh? Waswahili wanasema kidogo kidogo ndio mwendo. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo leo tumekuja kwenu hapa kwa sababu simenti ile inakuja kidogo kidogo. Imeshafika hapa eh? Simenti yetu kiasi kikubwa sana iko pale bandarini pale Nyamisati. Inasafirishwa huku kidogo kidogo kidogo, lakini mifuko yote 1500 mwisho wa siku itafika huku. Sasa tumesema tuanze kuitengenezea mgawanyo. Na tulisema tuweke kikao hiki hapa na nyinyi wote muwe mashahidi, kwa sababu sio jambo la mtu mmoja. Kila kata tutapeleka mifuko 100. Naeleweka vizuri eh? Au kila kata tutaleta mifuko 100. Mifuko 100 hii tutakayoleta, ambayo ya awamu ya kwanza ni kwa ajili ya ufyatuaji wa matofali tu. Naeleweka vizuri eh? Kwa ajili ya ufyatuaji wa nini? Matofali. Matofali yako ya aina mbili. Yako ya nchi 5 na nchi ngapi? Na nchi 6. Kwa resho ya kawaida kabisa, mfuko mmoja tofali za nchi 5 tunaweza kutoa tofali 35. Na kama tofali ya nchi 6 tutatoa tofali 35. Na tofali za nchi 5 tunaweza kutoa tofali 40. Kwa hiyo mfuko wetu mmoja wastani utatoa kati ya tofali 35 mpaka 40. Mifuko 100 inatoa tofali ngapi? 3500 mpaka 4000. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mifuko yetu 100 tukipata tofali 3500 zitajenga, tukipata tofali 4000 zitafanya nini? Zitajenga. Naeleweka vizuri eh? Nimeshapiga hesabu tayari, msingi ule wa lile jengo, msingi wa lile jengo utatumia kati ya tofali 700 mpaka 1000 kwenye msingi. Itategemea na aina ya ardhi tuliyokuwa nayo. Kama ardhi yetu itakuwa ni flat, kwenye msingi kozi zetu zinakuwa kati ya kozi 3 mpaka 4. Tunaelewana? Kwa hiyo nimepiga hesabu kwa vyovyote vile itakavyokuwa, zikiwa kozi 3 zikiwa kozi 4 Itarenji kutoka matofali 700 mpaka 1000 kule kwenye msingi atakuwa amefanya nini? Msingi umeenea. Kama tuna tofali 3500, tofali 1000 tukizitumia kwenye msingi zinabaki tofali ngapi? 2500. Tunanyanyua hilo boma mpaka hatua ya linta lote. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ofisi yetu kwa maana ya ujenzi ule wa lile boma, kwa hizi tofali kwanza, kama ni kitu cha kwanza ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa, tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Hata kama kuongeza tuongeza kidogo tu baadaye zile kozi mbili za juu ya nini? Ya boma. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini mifuko hii 1500 tunatakiwa tuongeze mifuko 100 ili ifike 1000 na ngapi? 600, ili kila kata ipeleke mifuko mingapi? 200. Kwa hiyo tuna deni la mifuko hiyo 100 tu tunaitafuta ili ifike mifuko 1600. Mifuko 100 itakapokuja tukianza kufyatua tofali, mifuko 100 mingine tunahifadhi kwa ajili ya kuanza nini? Kujenga. Kwa mujibu wa taratibu za ujenzi, mfuko mmoja wa tofali kama za kulaza ni tofali 50. Kama za kusimamisha ni tofali 60. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kama una tofali 3500 unahitaji mifuko mingapi ya kujengea? Chukua 3500 gawanya kwa ngapi? Kwa 50. Kwa 50. Wewe katoa 50, tuweke hesabu ya chini. 70 na ngapi? 70. Kwa hiyo mifuko 70, kama tofali hizi 3500 tunazo, tunahitaji mifuko 70 tu kwa ajili ya kujenga nini? Hilo boma. Kwa hiyo kwa hesabu ya mifuko yetu 200 itafyatua tofali na itajenga nini? Boma, na mifuko 30 itabaki ndio itatengeneza ule msingi kule chini. Sawa? Na ile bimu ile, na itatengeneza na ring beam pale. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? CCM oye. Kwa ndugu zanguni, tunaanza. Na tutaanza kwa utaratibu huo nilioutaja. Imefahamika vizuri eh? Ehe. Sasa leo hapa nimekuja na ramani. Hatujengi kizembezembe. Tunaelewana? Huo wakati wa kujenga kwa kutumia hatua haupo. Tunaelewana? Hapa hapa Baleni wajitokeze vijana mafundi wanaojua kusoma michoro, sawa, watujengee jengo letu kwa uimara, jengo ambalo litakaa hapa, litadumu hapa kwa zaidi ya miaka 50 ijayo, ambapo inawezekana miaka 50 ijayo mimi na wewe wala hatupo. Tunaelewana? Kwa sababu sisi miaka yetu, miaka aliyoishi Mtume ni miaka 60 na 2 na 3. Miaka 63, sawa? Mimi sasa hivi na miaka 47, nimebakisha miaka mingapi? Kufika 63 mingapi? 16. Kwa hiyo mimi baada ya miaka 16 sipo. Tunaelewana? Hatuongee ukweli. Sawa? Hiyo ndio miaka ambayo mtume wetu ameishi, na kwa kufuata suna inabidi ufe kwa miaka hiyo. Sisi oye. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kitu cha kisasa kinachoendana na karne hii ya 20 na ngapi? Ya 21. Kwa hiyo hatutakwenda kibubububu. Tunaelewana? Na hii tunataka baadaye maboma akishakamilika kuweka misingi, viongozi wa kitaifa hapa lazima washuke. Ndugu zangu, ni gharama za ujenzi wa majengo haya tunakwenda kujenga kwenye kata zote 8. Gharama za ujenzi kwa hesabu za haraka haraka tulivyopitia ile budget tu kwa haraka haraka, kila jengo moja litagharimu milioni 80.
CCM oye! Kipanga oye! Anatosha toshi? Yupo hata ukuja? Yupo hata ukuja? Anakuja kwa nini? Hapo basi. CCM oye!
CCM oye! Kwa hiyo majengo yetu haya litaka watendaji. Watendaji na wana majukumu mengi, wana makabrasha na nini, uandazi wa vikao na madokumenti mengine. Kwa hiyo nyaraka zao nyingi, kwa hiyo wao ofisi yao kidogo itakuwa imenyanyuka. Lakini hawa watu tunajua Ofisi hizi zitakapokamilika, ukaaji wa nyumbani utakuwa ni kidogo sana. Tunatarajia muda mrefu sana watakuwa wako ndani ya ofisi ya nini? Ya chama. Kuna sehemu ya kutengeneza chakula ambapo kutakuwa na mhudumu hapa, kama ni mtumishi au ni sekretari, kwa ajili ya kuandaa chai, chapati chapati, maandazi maandazi kidogo, juisi, matunda matunda. Kwa hiyo kuna ofisi ambacho kiko hapa, kitakuwa na ile tunasema kitchen sink yake, kama anataka kuosha vyombo na nini, kitakuwa na makabati juu na makabati chini kidogo, na jiko la gesi na jiko la umeme, litakuwa liko pale. Tunaelewana vizuri eh? Lakini tunajua mwenyekiti ana vikao vyake vya kamati ya siasa ya kata. Lakini vile vile wale wa jumuiya wanakuwa na vikao vyao, kamati zile tendaji na nini. Tuna ofisi nyingine hapa, lakini hiki kitakuwa kama ni chumba cha mikutano kati ya watu 15 mpaka 20. Hatutofanya tena chini ya miembe. Watakuwa na kiofisi hapa na meza kubwa ambayo inaweza kukaa watu kati ya 15 mpaka 20, na mwenyekiti wao na katibu wao pale mbele. Wana uwezo wa kufanya mikutano hapa, sio kwa hapa hapa ndani tu. Inawezekana wakawa wanataka kuwasiliana na makao makuu Dodoma kwa ajili ya Zoom meeting, ile ya kimtandao. Itafungwa skrini kubwa hapa kwa ajili ya mikutano kama hiyo. Kwa hiyo inakwenda kimataifa zaidi eneo hili ambalo litakuwa ni mikutano ya ile ya kamati za siasa pamoja na zile kamati nyingine. Lakini sambamba na hiyo tutakuwa na ofisi ndogo kwa ajili ya kuhifadhia mkoani pale Kibaha. Nikilipofika pale Kibaha, ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa pale, nikamwambia bwana, huu ni mzigo wako amekupa Dr. Samia upeleke kule Mafia. Tumeelewana eh? Nilipatwa na mshangao, nilikaribia kuzimia, nioneni huruma.
Pole sana. Pole sana.
Nilikuta pale Dr. Samia ametuletea pikipiki 40, makofi mengi kwake. Na mimi jukumu langu nililopewa pale ni kuzisafirisha zile pikipiki, kuzitoa pale Kibaha mpaka kufika wapi? Mafia. Sasa kama Dr. Samia akishatoa pikipiki, mimi ndo nishindwe kusafirisha? Sikumpigia simu diwani wala mwenyekiti wa halmashauri wala DC wala mkurugenzi. Ilibidi nibebe zile pikipiki mie mwenyewe mpaka Nyamisati, nioneni huruma. CCM oye. Tunaelewana vizuri eh? Hivi tunavyozungumza pikipiki zote ziko wapi? Pale Kilindoni. Tunaelewana? Pikipiki 40 kwa ajili ya chama cha, kwa ajili ya chama cha. Sasa sisi huku tutashindwa kujenga ofisi? Mambo makubwa haya ambayo Dr. Samia anafanya. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, tuna pikipiki zetu 40 tayari ziko pale, na niwape taarifa tu kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni tarehe 13 saa 3 asubuhi tunakwenda kuzikabidhi zile pikipiki. Ilikuwa ni shauku na hamu yetu kubwa sana zile kamati za siasa za kata, tunaelewana eh? Na mabaraza yale yaweze kufika kwa ajili ya nini? Ya mapokezi au kukabidhiana zile pikipiki. Lakini katibu wetu wa chama hapa atakuja kutupa utaratibu wa jambo hilo. Lakini tumezipokea pikipiki zile kwa ajili ya watendaji wetu. Kwa ajili ya watendaji wetu. Kwa hiyo katibu wetu wa kata hii yuko wapi? Mzee simama hapo. Katibu wa WT yuko wapi? Simama hapo. Katibu wa wazazi yuko wapi? Simama hapo. Katibu wa vijana yuko wapi? Simama hapo. Geukieni kule. CCM oye. Dr. Samia anataka kazi. Na katika chama hizi ndio injini zetu kuhakikisha uhai wa chama katika kata yetu ya wapi? Ya Baleni. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi kuhakikisha wanahangaika huko vijijini huko kuhamasisha wanachama kwenye matawi yetu, kuhamasisha viongozi wetu wa matawi, kwa mambo yanakwenda.
Sawa sawa. Imeeleweka vizuri eh? Kwa tunagonga pikipiki moja moja hapo kwa kila mtu. Tunaelewana vizuri eh? CCM oye! Chezea CCM wewe. CCM oye! Kwa hiyo watendaji wetu hawa wanakwenda kupata hizo pikipiki. Tumeelewana eh? Alafu mtu anakuja hapa Nyalu, Nyalu, Nyalu na mimi nataka ubunge. Ubunge mchezo?